Ni mzuri kufafanua maneno vile ilivyo, kwa sababu huyu ndio mwenye shamba anaitwa Bwana Kanyiri and is a friend of mine. Amenikodesha hiyo shamba for up to 5 years, nianza 2018 na nimekuwa nikilima all through, nalikuwa sina shida, lakini sasa jana nilipitia hapo kwa sababu hiyo shamba imechelewa kwa kulimwa, nikasema tractor iende leo na iende ianze kulima, na nikaenda kuangalia wakilima, walikuwa wanalima hata kama zijafika, lakini mimi kufika ndio waliweza kukuta watu zaidi ya 50 na mapanga na shoka na nini, walikuwa wanataka kuniua. So ukiangalia mzuri, ni kitu ilikuwa na mpango na ni kitu walijua ninakuja hapo kwa nini kwa shamba, na ni ajabu sana kwa sababu kama hatuwezi kukubali kutumia sheria na kuheshimu, kwa sababu kama kungekuwa na dispute wangefanya hiyo dispute na mwenye shamba. Mimi hakuna pahali ningekuwa ninakujia kwa sababu hiyo shamba, documents za mwenyewe, title deed ya mwenyewe, na yeye mwenyewe pia alinunua hiyo shamba miaka mingi iliyopita. Lakini ni wazi hata ukiangalia kwa clip, Mungu ni mwema kwa sababu wangeniua. Utaweza kuona hata shoka ikichukuliwa juu kuweza kunikata, lakini Mungu ni mwema. Mmoja wao ambaye sielewi, lakini polisi wataangalia hiyo maneno wajue, anasema ndio alikinga mimi kukatwa na shoka, lakini wakati nilikuwa najikinga nilipiga risasi nikijikinga nikiwa nakatwa na shoka ambayo inaonekana. Sasa sijui kama ni mmoja alikuwa na shoka ama ni yeye alikuwa na defend mimi, siwezi kuelewa kwa uzuri. Lakini kitu ambaye ningesema ni mambo ya social media na fitina na ubaya wa watu ya roho. Ninaona kwa social media akiandika mambo ambayo hayaeleweki, hajui jina ya shamba, hajui mwenye shamba ni nani. Why can't you investigate first? Ndio peana mambo kamili. Hata mambo ya media wengi wamenipigia, nimewambia go to the police. Police are investigating, they can give you the details and information. Sasa hii mambo mingi ya wivu, ya ubaya ya roho, fitina, kushambuliana kwa uongo, I think we are not going in the right direction na watu ya media, lakini ni mzuri unaweza kuelewa roho za watu na ni watu gani wako nyuma ya hiyo maneno. Na mimi sina ubaya na mtu. Mimi shamba nalima yangu na nalima ya kukomboa, na hiyo ndio imeleta hiyo faraka zote. Lakini serikali itachunguza mambo yake na iangalie uhaki wa kila mtu, kwa sababu kama mimi singeweza kujidefend, I think leo tungekuwa tunazungumza mambo ya kitu kingine. Ukiangalia hiyo shoka na mapanga ile ilikuwa iko na mawe, walinipiga mwili wakiwa kando kando na mawe wengi.
Mimi nimekuwa katika Nakuru Town baada ya kupokea ripoti ya kwamba mheshimiwa amevamiwa katika shamba ambalo amelikodesha kutoka kwangu. Shamba hili mimi ndio nimemkodisha zaidi ya miaka 5, amekuwa akililima na sijakuwa na shida na yeye. Sasa wakati nimepata habari ya kwamba shamba limevamiwa ama amevamiwa na watu ambao hawaeleweki, nikakimbia huko. Mimi ndio mwenye shamba, ndio nimekuwa nikimkodisha zaidi ya miaka 5, na niko na proof ya kwamba shamba ni langu, maana niko na title deeds ambazo naweza kuzionyesha hapa, zaidi ya title deed 18 za ambazo zimesimamia hiyo shamba eka 5. Sasa nimeshangaa hata kushindwa ni kwa nini, jua mtu akiwa na document zake kama hizi, shamba anaweza kuambiwa na mtu ambaye mtu anaweza tu kutoka huko na kusema title shamba ni lake. Unashangaa kujua ama kuelewa ni kwa nini mtu aseme shamba ni lake, hana document yoyote, hana karatasi yoyote ambayo anaweza kuonyesha ati ya kwamba shamba ni lake. Mimi niko na title deeds na hii ni valid document ambayo imethibitishwa na serikali na nimepewa na serikali. Yeye hana hata cheti kimoja hivi cha kuonyesha ya kwamba shamba ni lake. Ni shamba ni langu, nimenunua zaidi ya miaka 8 hivi, na wale ambao wanasema ni lao sijui au ni kina nani. Nimekuja tu kupata habari ya kwamba mheshimiwa alikuwa kwa shamba jana, alikuwa akilima na asubuhi kwenda kuendelea kulima mahali ambapo tinga lilibakisha jana, kwenda kumalizia, ndio akavamiwa na watu ambao hawajulikani walikuwa wametoka wapi. Kwa hivyo hii mpango ikiangaliwa inaonekana ni kitu ambayo ilikuwa planned na watu ambao hawajulikani ni kina nani ambao wamepanga hiyo, sababu hata wale ambao wamekuwa wakimvamia ni hakuna mtu ambaye namjua pale, hakuna mtu hata mmoja ambaye namuelewa. Ni watu ambao ni strangers kwangu na hata sijawahi kuwaona. Yes.